Jina naitwa Thomas Daudi Malima, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la Chama cha Wananchi CUF na ni mkurugenzi mstaafu wa fedha na uchumi wa chama cha CUF na katibu wa bodi ya wadhamini. Nimekuwa mwanachama wa chama cha CUF kwa muda mrefu tangu 2010 nilipomaliza chuo kikuu nikajiunga, nikafanya kazi ya ualimu katika shule ya sekondari Mpwapwa, lakini baadaye nikaamua kuwa mwanasiasa. Na nilipoamua kuwa mwanasiasa nimekitumikia chama na wananchi kwa ujumla nikiwa katika nafasi mbalimbali. Lakini sasa nimeamua kwa nia ya dhati kabisa kutia nia ya kugombea ubunge jimbo la Musoma Vijijini, kwa sababu kama mwananchi wa jimbo hilo na mkazi wa jimbo hilo kwa muda mrefu nimekuwa nikienda nyumbani, nimekuta hali ni mbaya katika mambo kadhaa. Yapo mambo ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria haitakiwi wananchi kufanyiwa, lakini katika jimbo la Musoma Vijijini imekuwa ni kawaida. Kwa mfano, michango ya ovyo ovyo ambayo rais amekuwa akikataza kila siku katika serikali yake, katika jimbo la Musoma Vijijini imekuwa ikichangishwa kwa wananchi kila siku. Yaani wananchi wamekuwa kila siku wanachangia michango ambayo haieleweki kila siku. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka jana mwezi Disemba nimeenda nyumbani nikakuta kuna mchango wa lazima wa wananchi kujenga shule ya sekondari ya kata ambayo wamejenga kwa hatua zote kuanzia mwanzo wa msingi mpaka wanamaliza jengo. Sasa wakawa wanalazimishwa pia waezeke kwa gharama zao, wakati wananchi wamesema hawana fedha na wameishiwa kabisa. Lakini kwa bahati nzuri nikakutana na naibu waziri wa TAMISEMI, ndugu yetu aliyekuwa mwana harakati na mwana siasa za upinzani, lakini baadaye kahamia Chama cha Mapinduzi, ndugu Waitara. Tukazungumza naye pale kijijini, na baada ya kuzungumza akatoa tamko kwamba fedha serikali inazo na wananchi wasichangie kwa sababu sio haki yao, wao wanapaswa watoe nguvu zao katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Sasa serikali ikaezeka na imefanya finishing yote ya majengo na sasa majengo yako tayari. Lakini cha ajabu sasa kuna mchango wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo unajengwa tena, ambayo inajengwa kwa bajeti ya serikali ya bilioni 3.5. Lakini wananchi wanalazimishwa kuchangia tena shilingi 5,000 wananchi wote wa jimbo wa wilaya ya Musoma Vijijini ambao wana zaidi ya 200,000 ambao kila mmoja analazimishwa kutoa shilingi 5,000. Sasa ukipiga mahesabu 5,000 hiyo wanaambiwa kwamba ni kwa ajili ya mawe pamoja na kokoto pamoja na mchanga, vitu ambavyo tayari majengo yameshajengwa, mawe yameshapatikana, yameshajenga tayari msingi, kokoto tayari, mpaka renta imeshapigwa, majengo yote zaidi ya majengo 8, lakini serikali inaendelea kuwalazimisha wananchi kuchanga vitu ambavyo sio halali yao. Je, hospitali ya wilaya inajengwa kwa bajeti ya serikali kuu, na bajeti inajaribu kuonyesha kabisa kwamba itatumika trip ngapi za mawe, itatumika trip ngapi za kokoto, maji yatatumika kiasi gani, na kila aina ya vifaa vilivyoainishwa vimeandikwa kwenye budget, na ndio maana inafikia bilioni 3.5. Lakini sasa unaona fedha hizi serikali inatoa, lakini viongozi wa halmashauri ya wilaya wanatengeneza mikakati ya kupiga wananchi kwa kuwanyang'anya fedha zao wenyewe mkononi kwa ajili ya shughuli zao wenyewe, kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya kuziweka mfukoni, kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi. Sasa hili jambo ni jambo ambalo sio jema, kwa sababu wananchi kama wananchi wao wanapaswa watekeleze miradi ya maendeleo inayowahusu iliyoko ndani ya maeneo yao ya moja yanayowazunguka. Lakini mradi kama wa serikali kuu ambao una bajeti ya serikali kutoka bungeni, fedha zinakuja, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na baadhi ya madiwani pamoja na mbunge wanazigawana, alafu wanalazimisha wananchi watekeleze miradi kwa fedha zao. Ni jambo ambalo sio jambo jema, hatuwezi kulivumilia. Lakini pia jambo ambalo linasikitisha kwetu sisi kwa watu wa Musoma ni swala la njaa isiyokwisha. Miaka mingi, zaidi ya miaka 20 kumekuwa na njaa isiyokwisha katika jimbo hili na katika wilaya ya Musoma Vijijini. Lakini hakuna kiongozi yoyote mwenye dira ya kuja kuona namna gani anaweza kuibua mawazo ya kuweza kuwasaidia wananchi kuondokana na baa hili la njaa ambalo wananchi wananunua chakula kila siku, kila miaka. Hakuna siku wanalima na kuvuna vizuri kutokana na ukame. Sasa ikiwa mimi wananchi watanipa ridhaa, nitakapokuwa ninawafikia na kuwaomba ridhaa, Ninahisi kwamba tunaweza tukabadilisha mfumo wa kilimo katika eneo letu, na kwa kuwa eneo letu ni eneo ambalo linastahili na linastawi matunda kama maembe, machungwa ni matunda yanayostawi sana. Tunaweza tukabadilisha, tukaweka, tukahamasisha wananchi angalau hata kila mwananchi kuwa na eka moja au mbili za maembe ya kisasa, na tukatafuta wawekezaji wakawekeza, wakatengeneza viwanda maeneo ya wilaya, na viwanda hivyo vikasaidia watu kupata ajira, lakini pia wakulima wa zao hilo wataweza kuwa wanapata soko sahihi na soko ambalo litakuwa na manufaa zaidi kwao. Kwa hiyo ikiwa unafanya hivyo, ina maana mwananchi kwa mwaka hawezi kukosa shilingi milioni 20, kwa sababu mti mmoja wa mwembe ukiwa umepata dawa vizuri una uwezo wa kuzalisha sio chini ya 500,000 kwa mwaka. Sasa ikiwa una miembe 100, ina maana una sio chini ya milioni 50 ambayo unaweza ukaipata mkulima. Kwa hiyo ni jambo ambalo wananchi tunatakiwa kuwaelimisha sasa, kuwatoa katika hali walionayo sasa, kupeleka katika hali ambayo wanatakiwa wabadilike na wabadilishe mfumo mzima wa maisha yao. Lakini pia kuna tatizo la uvuvi ambao unasemwa ni uvuvi haramu katika maeneo yote ya nyanda za Ziwa Victoria na maeneo mengine ya ukanda wa bahari, kwamba wavuvi ndio, yani uvuvi ndio shughuli yao kuu katika maisha yao. Uvuvi ndio maisha yao. Uvuvi ndio kazi zao. Sisi tumesoma wazazi wetu wakivua, wakiuza samaki, wanatupeleka shule, wanatulipia ada. Leo hii wavuvi hawaruhusiwi kwenda ziwani kabisa kulima, kuvua. Sasa wanaposhindwa kwenda kuvua, wanajikuta wanapoteza chanzo cha mapato ambacho kinawawezesha wao na familia zao kujikimu na kuendesha maisha yao. Sasa ukiangalia Ziwa Victoria ni ziwa ambalo linaunganisha nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Na mkataba wa kusema kupunguza uvuvi haramu katika maziwa hasa Ziwa Victoria ulipitishwa kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na Jumuiya ya Afrika Mashariki iliweka nchi wanachama wote kuhakikisha wanadhibiti uvuvi haramu ili kuhakikisha mazalia ya samaki yanakuwepo. Lakini utekelezaji uliofanyika katika nchi yetu ya Tanzania unatofautiana kabisa na nchi zingine kama Kenya. Utekelezaji katika nchi ya Kenya, wavuvi walipewa mafunzo. Baada ya kupewa mafunzo wakaambiwa faida na hasara za uvuvi wanaotumia sasa. Lakini katika nchi yetu wavuvi hawakuwahi kupewa mafunzo. Badala yake wamekuwa ni kamatwa na kupigwa. Lakini hatua ya pili, Kenya baada ya kutoa mafunzo waliwahamasisha wavuvi waweze kuleta nyavu zao wanazozitumia ambazo sio stahiki, yani sio nyavu zinazostahili kwa ajili ya uvuvi wa kisasa. Na serikali ikaingia bajeti ikanunua nyavu zinazostahili na ikawahamasisha wananchi sasa waweze kutoa zile nyavu zao na serikali iwapatie nyavu zinazostahili. Kwa hiyo kama mtu ana nyavu mbili zisizostahili, serikali inambadilishia, inampa nyavu mbili zinazostahili na inachukua zile zisizostahili inazichoma. Sasa kwetu sisi wavuvi wanakamatwa, wanapigwa, wananyanyaswa, wananyang'anywa kila walichonacho, na hatimaye wakati mwingine wanafunguliwa kesi ambazo hazistahili, wakati wao hawana mafunzo wala hawakupewa chochote. Lakini wavuvi kama hawa hawa wanafanya uvuvi kule Kenya, wanafanya uvuvi Uganda. Sasa unakuta sisi wavuvi wetu wanaendelea kuwa maskini, wakati wavuvi wengine wa nchi zingine jirani wanaendelea kuvua. Lakini jambo jingine, unapozuia wavuvi wa Tanzania wakati Kenya wanavua, unalazimisha wavuvi wa Tanzania kwenda kuvua Kenya, kwenda kuvua Uganda. Kwa hiyo unasababisha kupoteza mapato katika nchi yako na kupeleka mapato katika nchi nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima sisi kama viongozi ambao tunafikiria tuna nia ya dhati ya kuwakomboa wananchi, tuhakikishe tunawakomboa na tunawasaidia pia kuwapatia vyanzo vya mapato ambavyo vitawafanya viwe sustainable. Kwa hiyo sisi ikiwa 2020 itakapokuwa inafika, mimi nimetia nia ya kwenda kuzungumza na ndugu zangu, kuzungumza na wananchi, kuwaomba ridhaa. Na nitakapowaomba ridhaa, ninaamini wananchi wa Musoma ni waelewa, na kwa hoja ninazosimama nazo ambazo kwao kwa kweli ni changamoto kubwa na wao wanazijua, naamini wataniunga mkono, na wakiniunga mkono tutakuwa bega kwa bega kushirikiana nao kuhakikisha haya mambo ambayo ni madhira kwao tunayaondoa, na tunahakikisha haki sawa kwa wote inawafikia hata watu wa Musoma. Isiwe haki sawa kwa wote inafikia watu wa Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini watu wa vijijini hasa Musoma vijijini wanakuwa hawaipati. Kwa hili ni jambo ambalo lazima tulipambanie, tulipiganie, kwa sababu haki ni kwa Watanzania wote, haki sio kwa watu wachache. Tunaposema kwa mfano hii michango ambayo wananchi wanachangishwa kila siku, mbona wananchi wa mijini kama jiji la Dar es Salaam, jiji la Mwanza, jiji la wananchi hawachangii michango ya ujenzi wa hospitali za wilaya wala hospitali sijui shule sijui nini?
Lakini serikali inajenga yote. Kwa nini vijijini ambapo hali ni mbaya zaidi wananchi bado wananyanyasika na wanapigwa? Kuna tendency ya mkuu wa wilaya ambaye ameitumia kuwavuruga wananchi na kuifanya kwamba wilaya ile ni yake, anafanya anachokitaka yeye, anaamua lolote analotaka, anamtaka yoyote na kumweka ndani kwa wakati wowote. Haya.